Kuna hukumu gani kwa yule mwanamke ambaye atakuwa ameikimbia nyumba ya mume wake kisa tu ameoa mke wa pili? Huyo kwao mwanamke kama yule. Wazaujatu idha kharajat min baiti zawjiha, na yule mwanamke anapotoka kwenye nyumba ya mume wake, bighairi idhini zawjiha, pasipokuwa na ruhusa ya yule mume wake, waridhahu, na kuridhika kwa mume wake, tuutabaru nashizan, huyo mwanamke sheria inamhukumu ni mtovu wa heshima na adabu. Ni mwanamke ambaye hana adabu kwa mume wake, ni mwanamke ambaye hana heshima kwa mume wake. Sasa sheria itakayomfuata ni ipi? Wataskutu bidhalika min huquqiha zawjiyati, na hilo jambo lililomfanya akatoka pasipokuwa na idhini ya mume wake, akaamua kumkimbia tu, jambo hilo linakwenda kuangusha hukumu ya mke na mume, kwenda kumtimizia zile haki za kindoa. Mnielewe hapo ya jamaa. Mwanamke yule hafai kulipiwa nyumba, hafai kupewa chakula, hafai kununuliwa mavazi. Yaani yule mwanamke atoke aende, lakini sheria huyu mume haimruhusu amsimamie yule mwanamke kwa lolote. Na baadhi ya wazee shekhe, mwanamke yule akirudi pale nyumbani, maadamu ni binti yao, basi maadamu umerudi, amekukosea sana, sasa inakuwaje anakwenda kuongeza mke wa pili alafu we hujui? Ama imekuwaje kaoa mke wa pili kinguvu nguvu bila ya ridhaa yako? We mzee, ni hadithi gani, ni aya gani ilokwambia ya kwamba mwanamume akitaka kuongeza mke wa pili ni sharti akamuombe ruhusa mke wake? Ni aya gani na hadithi gani? Wallahi hautoona na wala hautapata mpaka kiyama kinasimama. Hakuna, isipokuwa ile kibinadamu tu. Unaweza kumshauri tu mke wako, mke wangu we, naona alhamdulillah saa hii mambo sio mabaya, nahitaji niongeze mke wa pili. Tumeelewana vizuri sheikh? Kiubinadamu ni mwanamke umetoka naye mbali, akakwambia ah, sawa mume wangu, mimi naonelea oa tu. Jua amekwambia hivyo, lakini moyoni anafanya nini? Anaumia. Tusidanganyane, hakuna mwanamke yoyote chini ya jua hili ambaye yuko tayari kuwa na mke mwenza, ila ni sheria ndo inawabana, ndiyo maana wananyamaza na kutii amri hiyo. Wakati mmoja, lama kuntu taliban, pindi nilipokuwa mwanafunzi, ustadhi alikuwa anafundisha somo la tafsiri hii. Sasa akafika kwenye hii aya nambari 3 katika surati Nisa, sura ya wanawake. Mwenyezi Mungu pindi aliposema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, oweni kutokamana na wale wanawake muliowapenda. Kuanzia wanawake wangapi? Allah kwanza na mmoja, ameanza na wawili eh? Shekhe, ukijiona una uwezo piga siku moja wake watatu, una uwezo piga siku moja wake wanne. Hii mke mmoja imekuja fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa hamwezi kufanya uadilifu mwanamke huyo mmoja. Sasa shekhe wakati anaeleza hii aya, kuna binti akaamua kuinua mkono wake shekhe. Shekhe akaona mashaallah, huenda kuna swali ambalo ni zuri, binti anataka kujua shekhe. Hey, angalia maneno yaliyotoka kwa ustadha ambaye ni mtarajiwa, anasubiriwa nje akatoe elimu kwa wale wanawake ambao hawana elimu. Shekhe wallahi aliyasema maneno haya shekhe, alimwambia yule ustadha, wallahi lau kunna nastati'u an nahdhifa hadhihi al-aya lahadhafnaha. Wallah, anamwambia ustadhi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau sisi wanawake tuna uwezo wa kuifuta hii aya ndani ya Qur'ani tungeifuta. Huyo ni mwanamke msomi shekhe. Haya, njoo Kwa yule ambaye kwamba si msomi, utamueleza hili jambo akuelewe kweli? Anaweza kukuelewa, lakini ndani ya moyo anafanya nini? Anaumia. Sasa baadhi ya wazee wakishaona hivyo binti amerudi, wanahisi kakosewa heshima sana na yule mume wake. Kaa hapa, wanaume mbona wako wengi bwana ambao wanataka kukuoa, na alete hiyo talaka. Wallahi wewe mzee, wewe mzee, wewe mzee, wewe hey, kuna mitihani hapa, kuna mitihani hapa, utaiona hapo mbele hiyo mitihani inshallah. Kwa hiyo mwanamke yule ambaye atatoka kwenye nyumba ya mume wake bila ruhusa, kwa sababu tu mume wake ameoa, haki za kindoa zote zinakufa kisheria. Asimpe chakula wala asimpe sehemu ya kuishi wala asimnunulie mavazi. Nendeni popote, kwa kadhi, kwa nani, sheria ni hiyo inasimama ya Allah. Hata tarjia ila taati zawjiha, itasimama sheria hiyo mpaka pale mwanamke atakaporudi kwenye taa ya mume wake. Akiamua kurudi nyumbani sasa, sheria ya kwambia sawa shekh, muhudumie, lakini yuko nje ya nyumba yako, achana naye shekh, wala hakuna habari hizo. Wa amma auladuhu, ama wale watoto wa yule mwanamke, fatajibu lahumu nafaqata walkiswata, itamlazimu huyu baba awaangalie wale watoto wake kwa kuwalisha, kwa kuwavisha, wasukuna na kuwapa makazi yaliyokuwa mazuri, ala kulli halin, katika kila hali. Qala Ibn Qudama, amesema mwanachuoni Ibn Qudama, la nafaqata laha wala sukuna, hafai huyo mwanamke kupewa pesa ya matumizi wala kupewa sehemu ya kuishi. Fi qawli ammatin ahli ilmi, katika kauli ambayo imejumuisha maulama wote, mwanamke huyo hafai kuangaliwa. Minhum, miongoni mwa hao ulama, Ash-Sha'bi wa Malik wal Auza'i wash-Shafi'i wa ashabu ar-ra'yi wa Abu Thawr. Mwanamke huyo hafai kuangaliwa. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 236.